Sioni kama kuna tatizo lolote. Sioni kama kuna tatizo lolote, na nakumbuka kwamba mie ndio nilidaka mechi ya kwanza na nilitoka kwa goli, sio ati nilitoka kwamba nilikuwa nimeshuka kiwango, no. Ni majeruhi ambayo nilipata ndo akanitoa golini, na nimpongeze mwenzangu ambaye alichukua nafasi na akaitumia vizuri na mpaka sasa naitendea haki nafasi ile. Na nikwambie kwamba ninavyosema siku zote, mie nitakusupport kwa hali na mali na kila kitu, advice kila kitu, na mie nitakapopewa nafasi yangu pia nitaitumia na naamini kuwa watanisupport. Siwezi sema kwamba ati ni turning point, no, because hata kabla mapinduzi mi nimekuwa tayari na naamini kwamba mapinduzi ilikuja tu kudhihirisha kwamba ni kazi gani nimekuwa nikiifanya, sio kwamba nimekuwa nikikaa nje ati mie sio bora. Naamini kwamba mimi, Kabwili na Metacha tuko katika viwango vyetu bora, na ni vile tu kwamba mwalimu hawezi tuweka wote watatu wakacheza, lazima mchague mmoja. Kwa hiyo mwalimu atakayemchagua wengine wawili tutamsupport na kazi itaenda. Hatujazungumza chochote, lakini niseme kwamba bado muda, na mimi naamini kwamba mpira sehemu yoyote, kwamba Yanga wakinihitaji niendelee kufanya nao kazi, mimi niko tayari. Ni timu ambayo naipenda, ni timu ambayo wamenilinda vizuri, hakuna mtu ambaye tumekosana wala nimemkosea. Na kama itakuwa ndaongeza mkataba tukisikizana, nitaongeza, tusiposikizana ndo mpira huo. Na kwamba unasema kwamba tukae chini tuzungumze, lazima tuafikiane ndugu yangu. Tukiafikiana mambo yanaenda. Mbona ni timu ambayo naipenda hii. Mtu lazima kwanza ukuwe na upendo na sehemu ambayo inakupatia riziki. Unanielewa? Sehemu ambayo inakupatia riziki lazima uwe na upendo nayo. Umeona? Kwamba sisemi kwamba ati Yanga naipenda ndakufia Yanga. No, it's just a stepping stone. Unapenda mali uko sahihi, unafurahia mali uko, na ikitokea opportunity nyingine unaenda, because kazi zetu ndio hizi baba. Mimi sina ofisi kwamba kesho ndaamka ofisi nyingine niende kutoa hela au kazi. Kwanza nianze kwa kukuambia bado muda, kwa maana kwamba ligi nikidhani mechi yetu tunayo tarehe 13 kama sikosei, na Simba wenzetu wanacheza kimataifa. Kwa hiyo hizo ni level mbili tofauti, na lazima wao waanze kujiandaa mapema. Lazima waanze kujiandaa mapema kwa kucheza mechi kubwa kubwa kama zile. Kwa hiyo na sisi, mimi naamini kwamba viongozi wetu na walimu wanajua nini ambacho wanakifanya, na kwa muda sahihi wataleta mechi ambazo zitaanza kutuandaa na raundi ya pili. Mimi nasema kwamba nimpongeze mwalimu na viongozi kwamba katika usajili wameangalia position ambazo labda tulikuwa tunahitaji kuongeza mtu, na ndio maana wakaongeza watu ambao waliongezwa. Watu hawajaongezwa kwamba Yanga ati imekuwa dhaifu, no, ni mahali ambapo tulikuwa tunataka tu kuongeza power kidogo.